Unajua mashabiki tuko aina tofauti tofauti, eh. Kuna mwingine anakuja ana matokeo yake uwanjani, kuna sisi tunaokuja tunaomba tu points 3. Umeelewa? Sasa nimewasikia watu wengine wanataka oh bana Yanga inashinda goli moja tu, inashinda goli nini? Wachezaji wanapambana na tunawaona. Hamna mchezaji anayetoka nyumbani kusema kwamba ngoja leo tukafunge moja tu afu tusiongeze. Wanapambana, afu angalia wachezaji wengine ambao hawapo katika kikosi tumezoea kuwaona. Alafu mtu anaona kushinda goli 3 goli 4 ni rahisi tu. Si ajaribu kwanza kwa mkewe afu aone. Ajaribu kwa mkewe ashinde goli moja, la pili, la tatu, aone ule ugumu, alafu ndo aje awaambie wachezaji nao washinde 3. Zikitokea 3 basi tumetengeneza nafasi, tumeshinda. Lakini hizo hizo goli moja zinazotupa points 3 ndo leo unaona Yanga inaongoza, ipo kileleni, ndo leo Yanga haijafungwa hata mechi moja. Si umeelewa? Kwa hiyo unavyofikiria hizo timu zingine zinazoshinda goli 7 nafikiri ni uwezo wao. Wanatakiwa watu wajue mpira wa bongo ukoje. Wengine wanacheza na maduka. Sasa ukicheza na duka utakosa kupiga goli nyingi. Sasa Yanga inatafuta points uwanjani. Mtu anahangaika uwanjani, jasho linamtoka, anafunga Kaseke. Wewe unataka goli nyingi, anza kwanza kwa mkeo. Kwa sisi tunawaambia tu, wewe kama unaona Yanga inashinda goli chache, baki nyumbani, sawa? Sisi tunaangalia mwisho wa siku kama hatutafungwa mpaka ligi inaisha, manake automatically sisi ni mabingwa kwa sababu tunaongoza ligi. Ila ukiona goli chache, Yanga inashinda goli chache, anza kwa mkeo na wewe ushinde goli nyingi basi. Yaani wewe sisi Yanga ikishinda huku moja, wewe rudi kwa mkeo, shinda mbili, jumla zinakuwa 3.
Jimmy, kuna kipindi mashabiki wa Yanga asilimia kubwa sana walikuwa wanamuanda Deus Kaseke. Kwamba bana Deus Kaseke achezi vizuri, Deus hatumuhitaji. Lakini ndio huyo sasa hivi ameanza kufunga, amewafunga Azam, leo kashinda tena hapa.
Unajua, sikiliza nikwambie, kila mwalimu ana jicho lake, sawa eh? Kuna mwalimu anaweza akaja akamweka Deus Kaseke fullback. Kwa yeye anavyoona kwa mfumo wake Deus Kaseke anafiti wapi. Sasa kwa Kaze unaona kabisa Deus Kaseke sasa hivi anatumika katikati.
Sasa tena kabadilika sana Kaseke.
Sasa katikati ukiwekwa kwa Yanga hii hata mimi nafunga. Unajua shida ni kwamba anapokaa Kaseke pale mbele anapata mipira mingi ya chini, penetration pass, ambazo sisi tulikuwa hatuna mfumo huo.
Kaseke alikuwa hawezi kutani, sasa hivi anatani.
Sisi mipira yetu ilikuwa ni ya akichukua Faisali utaona Natani anaweka pembeni, shavu la kushoto au la kulia, itakimbizwa, itamiminwa. Ikimiminwa maana yake Sapong ahangaike kupiga kichwa. Lakini zikipigwa zile penetration pass za chini, mimi na uhakika sio Kaseke tu, hata mimi nafunga. Kwa Yanga hii sasa hivi sio Kaseke tu, kwa mipira penetration pass, hata mimi nafunga.
Unaenda kucheza dhidi ya Masau Bwire.
Masau Bwire bwana, sisi wale tumwazoea mpira mdomoni, sawa eh? Lakini hiyo mechi pia tutaangalia kwa sababu Ruvu Shooting yuko nafasi ya 4 na sisi tulikuwa tunatamani sana amshushe Simba, yeye awe nafasi ya 3, Simba awe nafasi ya 4. Umeelewa? Kwa hiyo tutaangalia kama tutatoka sare, tutaangalia na Simba naye akicheza watapishana vipi. Tukiona haina maana basi tutamshona goli nyingi Ruvu Shooting. Lakini vile vile niwaambie, tunataka tutume ujumbe kwa wenzetu Simba. Tunajua kesho wanacheza na Plateau, na sisi kama unavyoona tayari tumekwisha anza kuvaa jezi za Plateau.
Na leo umevaa jezi.
Hii inaonyesha ni ishara kwamba sisi ndio wenyeji tutakaompokea Plateau hapa Dar es Salaam. Kule tunaiombea Plateau iweze kushinda goli nyingi, na hilo halina mjadala, na tumetabiri sisi kama wakala wa VIPB kule zikosekana sana atapigwa goli 2, hapa atafungwa 3, jumla inatimia idadi ya goli 5. Au kule akipigwa goli 3, hapa atapigwa goli 2, jumla inatimia idadi ya goli 5. Ndio maana tukasema Simba sasa hivi ni pisi kali.
Kali.
Pisi kali hii haiko Tanzania, imesafiri. Umeelewa? Kwa hiyo pisi kali imeenda Nigeria. Tunawaomba wenzetu, sisi ile ni pisi yetu, tunajua namna tunavyoiendo. Kwa hiyo watakapomaliza kule wasirudi usiku, wawahi kurudi, sisi twende tukaipokee pisi yetu, sababu tunajua maandalizi ambayo tumeiandalia na zawadi tuliyoiandalia. Kwa hiyo tunasema kama uwezi kumtoa Yanga kwenye kelele, wewe ni pisi kali. Kama utashindwa kuchomoza kwenye raundi hii ya kwanza kwenye klabu bingwa, kwa maana ukifungwa wewe ni pisi kali. Kwa hiyo Manula ni pisi kali, Manara ni pisi kali, mwingine nani?
Kali. Manara Kali.
Anacheza namba ngapi Manara?
Pasco Wawa ni pisi kali, Kasolo Onyango tu ndo sio pisi kali, maana ile ni pisi iliyochoka, pisi mbovu.
Piskali. Kasoro. Choka. Sasa.
Lakini Jimmy, kabla hatujakuacha, kuna siku zilizopita hapa mlipocheza na Simba, ulisema kwamba bana Simba sasa hivi kuhusiana milioni 20 tunataka tuwachangie wale ni jamaa zetu na vitu kama hivyo. Lakini kwa nini kwenye ushabiki huu wanacheza mechi za kimataifa msiwasupport?
Hatuwezi kumsupport Simba kwa sababu akishinda kule anakuja kunitania mimi, anakuja kunitukana mimi. Kwa hiyo ili kuonesha kwamba na mimi sipo upande wake, ni afadhali nisiwe mnafiki. Ni mbaya sana kuwa vuguvugu, ni afadhali uwe baridi au uwe moto.
Sasa tumeamua kuwa moto. Umeelewa?
Hatutaki unafiki.
Hatutaki unafiki, hatuwezi kuwasupport Simba kwa namna yoyote ile. Na hii mashabiki wa Yanga niwaambie kabisa, itakapotua Plateau hapa, twende Terminal 3 tukawapokee wanaume wanakuja kuishughulikia piskali, lakini hii pisi hawataondoka nayo, wataendelea kutuachia sisi hapa tuendelee kuwashona.
Jimmy Kindoki, tumeona leo umebeba padi, ilikuwa inamchezesha nani?
Hii padi nimekuja kuijaribu leo, lakini ina kazi kesho. Hii padi kesho ndio inatumika rasmi kwenye klabu bingwa, kwa sababu nimeiupdate. Kuna software nimeweka humu kwa ajili ya klabu bingwa. Leo nilikuja kwa sababu watu walikuwa wanasema hii mechi itakuwa ngumu, nikamwambia no. Inapokuja padi, nimeenda na padi Chamazi, mechi imekuwa flexible, tumeshinda. Nimekuja na padi hapa Taifa, JKT amekufa. Kwa padi nitaitumia tena kesho. Umenielewa eh? Sasa itashinda goli ngapi? Ndio nimeambia kati ya 2 au 3. Haizidi hapo.
Eh bwana, fresh.